Hatua ya pili ya ukuaji wa nyanya tumesema inaanza wiki ya 3 hadi wiki ya 6 ambayo ni vegetative growth stage, ni hatua ya uchipuaji. Mmea hapo unaanza kuchipua machipukizi kwa kasi, na katika hatua hiyo mmea unahitaji kirutubishi cha nitrogen.
Mfano wa mbolea hizo ambazo zinatoa kirutubishi cha nitrogen ni urea, ambayo urea inatoa asilimia 46 ya nitrogen, SCA, sulfate of ammonia, lakini pia NPK 17 17 17 pia unaweza kuitumia katika hatua hii. Ni complete fertilizer yenyewe inatumika katika hatua zote. Lakini pia katika hatua hii unaweza ukatumia Yara Liver Amidas. Hii ni mbolea nzuri kutoka Yara na yenyewe inatoa kirutubishi cha nitrogen.
Imezoeleka kwa wakulima wengi kwamba nyanya hakuna kutumia mbolea za nitrogen, lakini si kweli. Elimu sahihi ni hii unayoipata hapa. Nitrogen inahitajika kwa sababu tunajua kazi ya nitrogen ni kukuza mmea. Je, nyanya yenyewe inahitaji kukua? Inahitaji ipate kirutubishi cha kuikuza. Kwa hiyo hatua hii ambayo tunahitaji kutumia mbolea za nitrogen, mche wa wiki ya pili unaweza kuingia katika hatua ya tatu pia, kwamba unaelekea wiki ya tatu sasa. Tutatoka DAP tutaingia nitrogen.
Kwa hiyo huo ndo mtiririko wa matumizi sahihi ya mbolea kwa zao la nyanya. Kwa hatua ya kwanza unaanza DAP kwa maana ya kuipatia mimea yako mizizi ya kutosha na shina, lakini hatua inayofuata ni wiki ya tatu. Mche wa wiki ya tatu tunaupatia nitrogen kwa maana ya kubusti ukijani na mmea uweze kukua vyema. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekwenda sawa sawa kabisa na nyanya yako itakwenda vizuri sana. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya hatua ya ukuaji wa nyanya na matumizi sahihi ya mbolea, ambayo ni hatua ya maua na matunda. Ni hatua muhimu sana, maana hapo ndio fainali ilipo. Maua ndio nyanya, maua ndio pesa. Usikose sehemu hiyo, na usisahau ku like, kusubscribe, kucomment na kushare channel yetu ili wengi wapate elimu hii adhimu kabisa kutokea shambani. Lengo la Minja Kilimo ni kumkomboa mkulima ambaye analima kwa kubahatisha, apate elimu sahihi na afanye kwa usahihi. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.